Wawili hao. Usitamani wote, Mungu na fedha. Acha Waswahili na fedha, Mungu na fedha. Anasema Nabii Isa mwenyewe, Bwana Yesu, huwezi kuchagua vyote hivi, huwezi kuvitumikia vyote, utaki. Aliendewa na kijana mmoja, akaambia, bwana mkubwa, ili niende peponi nifanyeje? Bwana Yesu akamwambia za kufanya. Sheria ziko kadhaa kadhaa kadhaa, 1 2 3 4 5 6. Si nazijua? Akasema nazijua hizi, nazitii tangu ujana wangu. Hizo zote mimi nafanya kama tangu ujana wangu, naziheshimu hizo. Akamwambia vema, kama hivyo ndivyo sasa, nenda kauze mali yako yote alafu uje unifuate. Kijana yule katoka pale amesononeka kweli kweli. Yesu baada ya kijana yule kutoka, kwa kijana yule alikuwa tajiri. Baada ya kijana yule kutoka, Yesu ndipo alipolitamka hilo. Anaambia wafuasi wake wale, tajiri kwenda peponi ni vigumu zaidi kuliko ngamia kupita katika tundu la sindano. Wakamwambia wale wafuasi wake, malofa, sijui kwa nini wanamuuliza malofa, walikuwa malofa watupu. Wanamwambia bwana mkubwa, kama hivyo ndivyo nani atafika peponi? Bwana mkubwa kuwapa assurance akisema, lisilowezekana kwa binadamu kwa Mungu linawezekana. Yesu anawaambia hawa, tajiri kufika mbinguni atafika kwa muujiza wa Mwenyezi Mungu.